Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hakijaimarika vizuri. Labda niseme tu, sisi ni chama cha upinzani na Zanzibar kuna chama cha upinzani vile vile cha CUF, ambao CUF kwa asilimia vile vile zaidi ya 80 inakubalika Zanzibar. Kwa hivyo sababu hiyo moja ya msingi ndio ilitufanya sisi Chadema hatukuwa na sababu kuimarisha chama chetu Chadema, lakini sio kwamba haikubaliki, inakubalika sana. Lakini kwa nini point nimeitia hapa kwa makusudi leo? Nimeitia hapa, nafikiri nyote ni mashahidi. Sasa hivi kinachoendelea Tanzania ni kwamba CCM wanafanya mpango wa kuvuruga vyama vya upinzani, na sasa hivi wameelekeza nguvu zao zote kwa CUF, CUF, na wamefanikiwa kiasi kikubwa, kwa sababu CUF ishapasua katikati. Sasa hivi CUF iko, kuna CUF Lipumba na kuna CUF Maalim Seif. Sisi hatulisherehekei hili jambo la tulifurahia, lakini tunasema hivi kama Chadema, huwezi jua, pengine CCM wafanikiwe katika mpango wao wa kuvuruga CUF, waigawe mpaka wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo sisi tunazungumza na nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari, nataka Watanzania wote wajue, Watanganyika na Wazanzibari wajue kwamba wasivunjike moyo, wasikate tamaa, wasiwe na wasiwasi. CUF na Chadema ni kitu kimoja. CUF ikipanguka Zanzibar, Chadema tunachukua nafasi, na Maalim Seif atachukua nafasi ile ile yake, atachukua fomu ya urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chadema, wabunge wake wote watachukua fomu kwa tiketi ya Chadema. Sisi baraza la wazee, sisi ndo wazee bana, hatuogopi, hatuna siri, ajenda zetu ziko hadharani, ziko wazi. Hii ndio mpango wetu, na yote tunafanya kwa sababu we are fully confident, tunajiamini tunachokisema na ndio kitachokuwa, na kwa sababu tuko katika ukweli na tuko katika haki. CCM wanaficha mambo yao kwa sababu wao ni ubadhirifu mtupu, ufisadi mtupu, ni propaganda tupu. CCM zaidi ya miaka chungu zima sasa hivi wako madarakani kwa kudanganya watu kwa propaganda tu, lakini hawana uhalisia wowote. Kwa hivyo tunataka kuambia Watanzania wasibabaike wala wasiogope kuvunjika kwa CUF. Ikivunjika CUF, mimi ni Mzanzibari na mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na mimi ni mwenyekiti wa baraza la wazee, na kutengeneza mipango na isimamia kikamilifu kwamba Zanzibar itaimarika Chadema na tutachukua nafasi ya CUF, kwa hivyo kuiondoa CCM madarakani 2020. Hizo ndio ajenda zetu na hiyo ndio mikakati yetu. Kwa hivyo tunawataarifu mapema CCM wavunje mikakati yetu. Hiyo ndio tulivyo. Moja, mimi mwenyekiti wa baraza la wazee, mimi na enjoy sana kushindana na mtu, alafu wakati tunashindana nimpe ashike mpini. Unafahamu kiswe? Mimi napenda kumpa adui wangu mpini, mimi nashika kwenye makali. Alafu naambia nakwapua, alafu yeye nakwapua na yeye anashindwa na kichukua kisu mwenyewe. Hivi ndio ninavyowaambia. Tunawapa target, tunawapa mbinu zetu zote. Alafu tunawaambia kama nyinyi mna ubavu, vunjeni hizo mbinu, na sisi tunakuja mbinu nyingine. Kwa hivyo kwa kifupi sana tuna mengi ya kuzungumza. Kwa hivyo hilo niliacha hapo kwa Zanzibar kwamba tunaenda kuimarisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.